Ukitoka hapa Kia ukipita katikati ya Siha kuna kata 12, kuna barabara wanakuomba inayopita hapa inaelekea kwa mkuu wa wilaya, wanakuomba kwamba ianze kuingizwa TANROADS, ikiwezekana wekee lami kwa sababu ndio inayopita katikati ya wilaya ya Siha. Mheshimiwa Rais, hao watu wa Siha wanajua mapinduzi makubwa uliofanya kwenye wizara ya afya. Hao watu wa Siha tumewaambia na wanajua, wamesema watakupa kura zote kwa sababu nchi hii ilikuwa inatumia bilioni 760 kwenda nje, lakini sasa ni 5% tu ya hela hii, 95% tena hatupeleki watu nje ya nje. Hao watu wa Siha wana mtoto wao mmoja ambaye alikuwa atibiwe India kwa milioni 48 kwa vifaa ulivyoleta pale hospitali ambayo wametibiwa mtoto bure na ikaokelewa milioni 48 ambayo ilikuwa ipotee kwa ajili ya wananchi hao wa Siha. Mheshimiwa Rais, mimi niseme hilo ndio ombi la watu wa Siha, hii barabara ya kupita hapa Benyomoru wa makazi, lakini kuna swala la mpaka kati ya Meru na Siha ambao linaenda vizuri na limefika mchakato mzuri zaidi kwa serikali yako. Kuna wananchi wa Kilari ambao walikuwa wafukuzwe nyumba 312 zibomolewe, lakini nyumba zote hizo sasa haziendi kubomolewa tena kwa kazi yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wangapi wanampa Rais John Pombe Magufuli kura? Wangapi wanampa Rais John Pombe Magufuli kura? Wangapi wananipa na mimi kura kijana wenu? Wangapi wanawapa madiwani wote wa wilaya ya Siha kura? Wananchi wa kata hii wanaompa Noel Mollel kura? CCM oye! Mheshimiwa Rais, asante sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa More. Sasa kwa sababu tuko jirani na Simanjiro, nataka mgombea ubunge wa Simanjiro naye apande pale. Ndugu zao wa hapa njia panda watawaeleza aliyoyasema, na inawezekana ikawa live nao wakawa wanatusikia. Haya, Mheshimiwa Ole Sendeka.
Haya, naomba nyosha mkono namna hii. Rais Magufuli oye! CCM hoye! Tabiko CCM Tabiko! Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Rais, kwanza kwa nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, nimekuja tu kuungana na wewe kupungia, lakini umenipa heshima kubwa ya kuzungumza kwa niaba ya wananchi wa Simanjiro. La kwanza, Mheshimiwa Rais, wewe ni mwasisi wa barabara hii inayotoka Kia kwenda Naisinai kuingia Mererani kwa lengo la kwenda Londonai na kwenda makao makuu ya wilaya ya Simanjiro. Nakushukuru Mheshimiwa Rais, umeingiza kwenye ilani ya mwaka huu. Wana Simanjiro wanakuomba uendelee kukamilisha kazi uliyoanza wewe mwenyewe wakati ukiwa waziri, lakini zaidi ulipokuwa mgombea urais. Mheshimiwa Rais, ombi letu la kwanza. Lakini umetuwekea barabara zingine mbili ya kutoka Arusha kwenda Kesmet kwenda Kiteto kwenda Kongwa kwa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Rais, tunakuomba na barabara hiyo uianzishe kwa sababu ni uamuzi wako wewe mwenyewe. Mheshimiwa Rais, tunaeleza wananchi pia barabara uliyoingiza kwenye ilani ya uchaguzi inayotoka makao makuu ya mkoa wa Manyara kuja mpaka Sukura kuunganisha na barabara inayotoka Arusha. Mheshimiwa Rais, tunakuomba pia hiyo utukumbuke. Mheshimiwa Rais, wewe umedhibiti madini ya nchi hii ili aweze kuwanufaisha Watanzania na kukupa uwezo wa kutekeleza ahadi zako. Miongoni mwa madini uliyowekea utaratibu ni pamoja na Tanzanite. Wananchi wa Simanjiro wanakuunga mkono kwa uamuzi uliofanya wa kudhibiti usafirishaji wa madini ya vito. Ombi lao ni moja tu, baada ya kwamba ukishamaliza uchaguzi, kuongeza idadi ya wakaguzi watu wanapoingia ndani na idadi ya wakaguzi watu wanapotoka nje, ili kupunguza msururu wa watu wakati wanaingia kwenye mgodi. Vinginevyo, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Simanjiro kwa leo wameniahidi, na leo jioni nakutana nao na mkutano mkubwa Mererani, wamekuahidi kukupa kura zote kutokana na mambo makubwa uliyofanya ya kuitoa nchi hii kutoka uchumi ulio nyuma kupeleka katika uchumi wa kisasa, uchumi wa viwanda wa taifa linalojitegemea. Mheshimiwa Rais, mengine yote ni kwamba tutazungumza na wewe wakati utakapofika, maana tunajua kwako ahadi. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi, wangapi mnaungana na Watanzania Kumpa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nyosha mkono namna hii. CCM oye! Naomba kura kwa Dr. Magufuli na naomba kura kwangu, naomba pia kura kwa wagombea udiwani wa wilaya hii na wilaya ya Simanjiro. Mungu mbariki Dr. John Pombe Magufuli na kutakia kila la heri.
Asante sana, asante sana. Siha oye! Simanjiro oye! Ndugu zangu wananchi wa Siha, njia panda hapa ya kwenda Kia, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Ninajua mmekaa hapa kuanzia asubuhi, na mimi nilichelewa kwa sababu nilianza kufanya kazi kwanza kule Moshi kwa kufungua kiwanda cha ngozi kikubwa ambacho kitakuwa kinaajiri watu zaidi ya 3,000. Ninataka mkoa huu tuubadilishe, tuufanye upya. Lakini hata nilipokuja njiani nimekuta watu wengi sana, wengi wamebeba matawi ya majani yanaitwa masare na nini, masare. Nimefika pale Hai nimekuta watu wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo na hapa nakuta watu wengi sana. Ninachotaka kusema tu ndugu zangu wa Kilimanjaro na wa wilaya jirani ya Simanjiro, niko hapa Siha, ninawashukuru sana kwa makaribisho haya. Makaribisho haya kwangu yanabaki kuwa deni kubwa, yananipa jukumu kubwa la kwamba nina wajibu wa kufanya kazi zaidi, na ndiyo maana siku zote namuomba Mungu ili nikatimize haya ambayo natakiwa kuyafanya kwa ajili ya Watanzania, hasa maskini. Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu wa Siha, ninajua nimesimama kwa watu wa vyama mbalimbali. CCM wapo, Chadema wapo, CUF wapo, ACT wapo, hata ambao hawana vyama. Kwangu mimi ninaamini maendeleo hayana chama. Kwangu mimi ninaamini tunatakiwa kuijenga Tanzania mpya. Kwangu mimi ninaamini na jukumu langu kubwa katika kipindi mtakachokuwa mmenipa ni kuhakikisha tunatatua kero za Watanzania, kwa sababu Watanzania wana kero nyingi, Watanzania wana shida nyingi, wakina mama wana shida nyingi, watoto wana shida nyingi. Kwa hiyo jukumu langu mimi kama mtumishi wenu ni kujitoa kama sadaka kwa ajili ya Watanzania wenye shida ili niwafanyie kazi. Siha oye! Ninafahamu changamoto zilizopo, na saa nyingine changamoto huwezi ukazitatua kwa siku moja, na ndiyo maana hata Mwenyezi Mungu alitumia siku 6 kuumba dunia. Lakini ninachotaka kuwahakikishia wanaSiha, tumejipanga vizuri kupitia ilani ya uchaguzi yenye kurasa 300, yenye kurasa 303, tumejipanga kufanya mambo makubwa, yakiwemo mambo makubwa pia kwa ajili ya Siha, kwa ajili ya Kilimanjaro na kwa ajili ya Tanzania yote. Napenda niwahakikishie tumejipanga. Wewe leta nani yangu, mbona nakaa naye? Hata nakaa na desa langu. Ndugu zangu wananchi wa Siha, yameelezwa mengi katika miaka 5, yako mengi tuliyoyafanya. Mheshimiwa Mbunge Mollel ameeleza, na hili barabara nilianza kusumbuliwa na Mheshimiwa Mwanri wakati huo akiwa mbunge, na alipokuja Mheshimiwa Mollel ndiye kakazia kweli nguvu. Lile barabara tunataka tulizungushe mpaka likakutane kule Rombo, lipite nyuma ya mlima, ili mtu awe anatoka hapa Siha anazunguka anakwenda anatokezea Rombo, akiwa anapita kule anapita na talii mwenyewe kwa bure, akiwa anapita kwenye barabara ya lami. Ninafahamu jimbo hili la Siha ni la wafugaji na wakulima na wafanyabiashara. Tanzania ina ng'ombe zaidi ya milioni 33.4, ina mbuzi zaidi ya 20 na kitu elfu milioni hizo, ng'ombe ni 33 milioni.
Tanzania ni ya pili kwa kuwa na mifugo mingi katika Afrika. Tumepanga mikakati mizuri ya kuwasaidia pia wafugaji. Tunahitaji mabwawa, na kwa jimbo la Siha ninafahamu kwamba mna ombi la kujengewa mabwawa ya Ngoroni, Oromwi, Momonjomu na kupanua skimu ya umwagiliaji kwenye bwawa la Kishisha. Majina ni magumu ya Kimasai. Wamasai wako hapa? Haya, Suvai. Suvai. Hawa huwa tunawaita Shigera sisi Wasukuma. Nilitaka niwaambie hii ni Orondito, lakini sikuambia hapa leo. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga katika awamu ya tano tunayokuja, tunataka tuwasaidie wafugaji wapate maeneo ya malisho ya mifugo yao na mabwawa kwa ajili ya maji yao, lakini tutaendelea kutoa ruzuku kwa ajili ya madawa ya mifugo zao. Katika ilani ya uchaguzi ya mwaka huu tumepanga pia kuwasaidia wakulima ili wapate maeneo kwa ajili ya kulima na umwagiliaji wa mashamba yao. Na hawa nimewasema Siha kwa sababu Siha kuna wafugaji na wakulima. Tumeendelea kutoa kero na kuzifuta. Tumeshafuta kero 114 kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Lakini tumeshafuta kero au kodi au tozo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa zaidi ya 54. Kwa hiyo tozo za ovyo ovyo kwa wananchi wa kawaida zimeshafuta jumla ya 168. Na ndiyo maana ninasimama hapa ndugu zangu, mniletee wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Mkinichagulia wabunge ambao badala ya kushughulikia shida za wananchi wao wanatoka bungeni, itakwama. Ni kama kunituma mimi rais, nenda katuletee maji, huku umenifunga miguu na mikono umenifunga. Hayo nimewaeleza kwamba tumechelewa mambo mengi, tumechelewa mambo mengi, lakini nawashukuru sana kwamba katika jimbo la Siha tumewaletea Mollel. Tumewaletea nani? Mollel. Naomba mumlete. Alikuwa upande ule mwingine akahamia CCM. Amefanya kazi nzuri, na ndiyo maana miezi miwili iliyopita mitatu nimemteua kuwa naibu waziri wa afya. Nileteeni atatua matatizo ya wananchi wa huku. Mtaniletea? Wangapi watamleta Mollel? Ninawaomba wanaSiha, ninajua kuna magrupu, wapo wengine ambao wanazungumza mimi Mchaga, wengine Wamasai, wengine nijua nani. Masuala ya makabila yalimalizwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tanzania tuna makabila 121, tuna dini mbalimbali, tuna rangi mbalimbali. Tunahitaji maendeleo na maendeleo hayana ukabila. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Siha, Siha ni wilaya mpya, inaenda vizuri. Zile nyumba za makao makuu nilizijenga mimi nikiwa waziri wa ujenzi. Nasema uongo Mwangi? Ninasema uongo na mimi Mollel? Nilikuwa waziri wa ujenzi. Ndio maana naomba msinifunge pingu za miguu katika maendeleo ya Siha. Yale ninayoyafikiria mazuri kwa ajili ya Siha, mniletee Mollel na mniletee madiwani. Ninafahamu palikuwa na michakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, wala isiwasumbue hiyo michakato. Hata mimi wakati nagombea urais tulikuwa 42, Na ndiyo maana Mollel na rafiki yangu Mwanri mlifungana, si ndio? Mlifungana, ulimzidi kura moja, kura moja ilimzidi. Ndio maana nikamleta Mollel. Huyu Mwanri sitamtafutia makazi mengine, kwani kuna mabodi mangapi yanafanya kazi? Wala hakuna tatizo. Ukishakuwa rais na vyeo yote unayo. Nasema uongo ndugu zangu? Msifikiri Mwanri simjui. Mimi wakati nasoma chuo kikuu, Mwanri ndiye alikuwa rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ambaye amelifuta jina lake kwa Siha ni mimi. Nikasema simrudishi Mwanri, ninamrudisha Mollel, ili kusudi Mwanri nimtafutie kazi nyingine. Si aoe, si aoe. Kwa hiyo asisimame hapa mtu akasema amerudishwa Masai, Mchaga ametolewa. Acheni mambo ya ukabila, yatawachelewesha maendeleo. Hawa wote ni wangu wote, na ndiyo maana na hawa wamekuwa wakishindana kila mara. Miaka 5 iliyopita walishindana, huyu akashinda, huyu akakrosi, baadaye akaja akampiga kinyuma nyuma. Nikamwonea huruma huyu asikae kijiweni, nikampa ukuu wa mkoa. Nani aliyekuwa amempa ukuu wa mkoa? Na nilipomtoa tu huyu akarudi CCM, kwa sababu kule alienda kimakosa, yeye ni CCM. Ndio maana nataka mumlete Mollel. Si aoe. Nataka tutatue matatizo ya wilaya hii mpya. Nataka Siha ipasue hivi maendeleo. Naomba mniamini ndugu zangu, mmenisubiri hapa kuanzia asubuhi. Siwezi kuwalipa kwa mabaya, ila na ninyi mnilipe kwa mazuri. Mniletee Mollel, mniletee na hawa waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Siha oye! Ninafahamu kero za Siha, mna ukosefu wa maeneo ya malisho ya mifugo. Nasema uongo? Tumeshatenga eneo ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja kuelezea. Kuna ombi la kujenga mabwawa yale niliyoyataja, Ngoronoi, Oromwi, Momonjumu, na nini na mengine, majina magumu ya Kimasai. Ombi limelisikia. Kuna uhitaji wa eneo la makazi kwa ajili ya wananchi 12,751 wa kata ya Ndumeti na Ngare Nairobi. Nasema uongo Siha? Nasema uongo? Lakini pia kuna mgogoro wa ardhi kati ya jeshi la polisi na wananchi wa vijiji vitano kuhusu eneo la mfunzo ya Kilelepori. Lakini kuna ukosefu wa soko la uhakika la parachichi ambalo limeanza kulimwa katika badala ya mazao ya kahawa. Lakini pia kuna ombi la barabara la Elelai Kamwanga takriban kilomita 42. Kuna ombi la barabara inayounganisha wilaya ya Siha na wilaya ya Longido takriban kilomita 70. Kuna ombi la barabara ya Kia Orokorili na Kiwaru Karasi hadi ofisi ya mkuu wa wilaya takriban kilomita 30. Nasema uongo ndugu zangu? Kuna kero ya wawekezaji kuhodhi mashamba makubwa ambayo wameshindwa kuyaendeleza. Nasema uongo? Kuna eneo kama vile Kafoi Farm, Malomo Estate, Eresdom, Namwai Farm, Kiralu Estate, Matandi Farm na kadhalika. Kuna mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa kijiji cha Kilali kata ya Garagua na shirika la kidini la Holy Spirit Sisters baada ya wananchi kuvamia eneo la shirika hilo na kujenga nyumba takribani 500 na kadhalika. Nasema uongo ndugu zangu? Nataka niwaahidi hapa, mimi ni mtumishi wenu, mmenichagua mimi, Ninachagua na watu wa maisha ya kawaida. Mimi nimeishi maisha ya kawaida. Kuchunga ng'ombe nimechunga, kulima nimelima. Kwa hiyo maisha ya Mtanzania wa kawaida ninayajua na nimeyaishi. Na ndiyo maana jukumu langu kubwa kwanza ni kumtanguliza Mungu, lakini pili kuwatumikia hawa walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu amekuwa akitusikiliza siku zote. Tumeingia kwenye ugonjwa wa korona. Leo katika dunia nzima nchi ambayo haina korona ni Tanzania tu. Mungu oye! Mungu oye! Lakini tumefanikiwa hawa kwa sababu Mungu ametuweka. Na ndiyo maana tukiendelea kumuomba Mungu na kujenga umoja wetu, hata uchaguzi utapita salama. Taifa letu hili la Tanzania, inawezekana watu wengi sasa wameanza kulionea wivu, ni kwa sababu linapasua katika maendeleo. Tumeingia kwenye uchumi wa kati, kutoka kwenye nchi ya uchumi wa kimaskini. Tulianza kidogo kidogo, lakini ninachotaka kuambia wanasia, uchumi wa kati umepatikana kwa sababu wote tumesimama pamoja. Wakati tunajenga ukuta pale wa Mererani, kila mmoja aliniona kichaa, anazungusha ukuta wa kilomita 25, afanye nini? Si Tanzanite zitakuwa zinatupwa nje ya ukuta, si watachimba? Nikasema wathubutu. Tumefunga kamera kila mahali, wizi imepungua. Sasa madini ya Tanzanite wanayapata Wamasai, watani zangu wa kina Reiza. Tumeanza kutengeneza mabilionea, na hiyo ndiyo dhamira yangu, tuwe na mabilionea wa Tanzania. Linawezekana. Tumepanua uwanja wetu wa Kia, tukanunua ndege 11, 8 zimeshafika, zimebaki 3. Na mwaka tukishachaguliwa tena tunanunua ndege zingine 5, na zingine zitakuwa za kubeba mizigo, ili maua na Tanzanite zile zinabeba zinapelekwa hata Ulaya. Tunataka nchi yenye maendeleo. Mnafahamu kuna neno anaongea mwingine hapa ananipigia kelele, ananiambia geuka nyuma nyuma, yuko wapi? Ninataka katika kipindi cha miaka 5 inayokuja mingine nchi iendelee kupaa, na ndiyo maana tumeanzisha hata usafiri wa treni uliokuwa umesimama kwa zaidi ya miaka 30 kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Watu wafanye biashara. Huo ndio uchumi ninaotaka. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tumebakiza vijiji 2,500 tu kwa nchi nzima. Hata vijiji vya Siha na maeneo mengine juu Simanjiro, katika miaka mingine mkishatuchagua tunafunika vijiji vyote, kila kijiji kitakuwa na umeme. Na tunataka katika miaka 5 mingine tupunguze hata bei ya umeme. Naomba mtuamini. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487 katika nchi nzima. Tumejenga dispensary 1198. Tumepeleka malipo ya elimu bure zaidi ya trilioni 1.09. Tumepeleka fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu zaidi ya trilioni 2.28. Tumeongeza bajeti za afya kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumejipanga, ndio maana tumekuja kuomba. Ndio maana ndugu zangu wa Siha, ninawaombeni kura. Mtanipa kura ndugu zangu wa Siha? Na kama wapo wa Simanjiro, ndugu zangu wa Simanjiro, mtanipa kura? Tunataka tuipeleke nchi mbele. Katika kipindi cha miaka 5 tumejenga viwanda vipya 8,470. Mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa na viwanda vingi na Arusha. Tunataka tufufue viwanda vingi. Tunataka tufufue viwanda vingi.
Ili vijana wetu wapate ajira. Tunataka tuwasaidie wakulima, tuwasaidie wavuvi, tuwasaidie wafugaji. Tunataka hata hizi biashara ndogo ndogo zikue, ili wao wanapata mikopo kutoka kwenye mabenki, waweze kuingia hata kwenye bima za afya. Hiyo ni mipango mikubwa ya taifa letu tuliyoiweka. Lakini kikubwa zaidi ni kujenga umoja wa Watanzania, kujenga amani ya Watanzania. Nimewasikia wengine wanavyohubiri kwamba siku ya kupiga kura nendeni mkaandamane barabarani. Wao hawataki kuandamana, wanataka mkaandamane ninyi vijana. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Ukaandamane halafu watu weke matairi kwenye barabara ya lami iliyojengwa kwa mabilioni ya fedha. Jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi viko imara, haviwezi vikachezewa na watu wanaotaka kuharibu amani. Ukishindwa simama ukalale. Na bahati mbaya sasa hivi unajua dalili ya mvua ni mawingu, kwa sababu mpaka leo ninapozungumza hivi CCM imeshapitisha wabunge 28, wameshakuwa wabunge bila kupingwa. 28, haijawahi kutokea. Lakini kikubwa, Tanzania tunataka amani, tunataka maendeleo. Pasijitokeze mtu wa kuchochea. Ninyi ni mashahidi, mmeona nchi ambazo zinakosa amani. Pakikosa amani, hata kanisani huendi au msikitini. Ukikosa amani, hata kumchunga ng'ombe wako huwezi. Ukikosa amani, hata kufanya biashara ya duka huwezi. Watakuja watu kubomoa, wanakuja kuiba. Tunzeni amani yenu, ndugu zangu Wanasiha, ndugu zangu Wanasimanjiro. Amani oye! Tanzania oye! Na niwaombe vijana ambao hawajawahi kuona shida wasije wakaivunja amani. Ni lazima waangalie kwamba wana mama zao, wana baba zao, wana babu zao na wana wadogo zao ambao wanahitaji amani kama ambayo wao wameishi. Nyerere ametawala katika nchi hii, aliacha ikiwa kwenye amani. Akaja Mwinyi miaka 10 ilikuwa na amani. Akaja Nyerere, akaja nani Mkapa, ameiacha na amani. Amekuja Kikwete, ameiacha na amani. Na mimi nataka niiache na amani. Lakini niwaulize jamani, inawezekana nimezungumza mengi tu. Kama kweli mtapata kura za kutosha, kama kweli mtaniongeza miaka 5, Watanzania wa vyama vyote, basi tukunje hivi ngumi juu, alafu tusukume mara 5 juu. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, tufanye tena, halafu ile ya mwisho tunaisukuma juu kabisa kwa nguvu. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Hapa mmenifurahisha. Kwa mbunge Mollel tunapiga mitano mingine, sawa ndugu zangu? Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa madiwani wa jimbo la Siha, tena ninawaona hawa watafanya kazi vizuri sana mkiwachagua. Tunapiga mitano mingine, 1, 2, 3, 4, 5. Siha oye! Kwa Simanjiro ninaomba mniletee Ole Sendeka. Ole Sendeka amepigwa vita sana, lakini mimi nafahamu namna alivyo mtetezi kwa wananchi wa Simanjiro. Mumlete Ole Sendeka, mkamchagulia na madiwani kwenye jimbo lake ili tuweze kulisukuma gurudumu. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tunachohitaji ni mshikamano mzuri. Kwa wafanyakazi nilishaeleza, miaka 5 ilikuwa ya kujenga nchi.
Kutengeneza uchumi. Tulikuwa tunakusanya bilioni 400, bilioni 850. Sasa tunakusanya trilioni 1.5 na zimefika trilioni 1.9 kwa miezi kadhaa. Miaka mitano inayokuja itakuwa pia ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi wote Tanzania. Tumeingia kwenye uchumi wa kati, lazima na maisha ya wafanyakazi yawe ya kati kuliko maisha ya umaskini. Mimi nimekuwa mfanyakazi, ninafahamu maisha ya wafanyakazi. Na ili nasema kwa ukweli, na wafanyakazi maana yake ni pamoja na maaskari wetu na wafanyakazi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunataka Tanzania iwe nchi ya pekee, kama sio katika Afrika basi hata duniani. Kwa sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambayo uchumi wake unaenda juu. Uchumi uko juu. Nawaomba ndugu zangu, tuchape kazi, tumtangulize Mungu, tushikamane, tuwe na upendo, tusibaguane, tusibaguane kwa dini, tusibaguane kwa makabila, tusibaguane hata kwa vyama. Sisi wote ni Watanzania. Tanzania oye! Tanzania oye! Maendeleo oye! Mungu abariki Wanasiha, Mungu abariki Wanasimanjiro, Mungu abariki Watanzania wote. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2010 mkamchague Magufuli vema, wabunge wa hapa vema, madiwani wote vema, wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Siha oye! Siha oye! Simanjiro oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Aikambe aikamai kwa wale wanaojua hiyo lugha. Asante sana, asante sana, asante sana.
Kuona nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka.
Naam, ni Daktari John Pombe Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, akiwa wilayani Siha mkoani Kilimanjaro kuelekea jijini Arusha katika kindumbwendumbwe cha kunadi sera za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka 2020. Tuendelea kuletea matangazo mbalimbali kadri ambavyo yanakuwa yanatufikia na kufikisha popote pale ulipo mtazamaji wa TBC1. Umekuwa na Zaitun Hamisi tangu asubuhi, kijiti hiki sasa kanipa mimi, tutakuwa pamoja hadi hapo baadaye. Endelea kusalia na TBC1.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.